Jina langu ni Mwanaada Ahmad Kilima. Mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani na mfumo wa upumuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo hii tumeshiriki katika kongamano hili la nishati. Na wengine watashangaa sisi ni taasisi ya tiba, taasisi ya Muhimbili, lakini tuko hapa kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nishati na afya. Lakini vile vile tupo kwa ajili ya utalii tiba, kwamba tumechukua fursa hii ya huu mkutano mkubwa kabisa wa mataifa mengi ya Afrika kutangaza huduma zetu, kwa sababu tunafahamu na tunajivunia Hospitali ya Taifa Muhimbili ndio kitovu cha utalii tiba nchini, kwa sababu tumebobea katika matibabu, uchunguzi, mafunzo na vile vile tafiti katika magonjwa mbalimbali ikiwemo tiba za kisasa kabisa za upandikizaji wa organ kama vile upandikizaji wa figo, upandikizaji wa kifaa cha usikivu yani cochlear implant, upandikizaji wa mimba na vile vile upasuaji wa kutumia tundu dogo yani laparoscopic surgeries na mengine mengi. Lakini hayo ni machache tu. Kuna huduma nyingi sana tunazitoa ikiwemo uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa, ikiwemo MRI, CT scan na maabara ambayo ina udhibiti wa ISO. Kwa hivyo tunajivunia hilo, na kwa sababu hiyo tumekuwa kivutio hata katika maonyesho haya. Tumepokea wageni wengi ambao wamependa sana huduma zetu kwa namna tunavyozinadi, na kuna ambao wanazifahamu. Hivi punde tu mwezi wa Novemba tulikwenda nchi ya Komoro, ambapo Wakomoro wengi wamekuja kutokana na faida ya utalii tiba wa sisi kujitoa kwenda kule. Na pia tuna jambo kubwa sana lingine ni kwamba tuna baadhi ya wahudumu pale hospitalini kwetu ambao wanazungumza lugha zaidi ya moja za Afrika au mbili. Kwa hivyo kuna Kiswahili, Kiingereza, lakini kuna wanaozungumza mpaka lugha za Kifaransa na Kiarabu. Kwa hivyo tuna uwezo wa kupokea wageni kutoka pande yoyote ile ya Afrika, jambo ambalo linatokea hadi sasa. Kwa hiyo tunatamani Waafrika wote wafahamu kama ilivyo hapa kwamba tunatoa hizo huduma na tuna uwezo wa kuwapokea. Mimi binafsi nazungumza lugha tano. Naam. Nne: Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu na Kifaransa. Utalii tiba umewezekana kwa sababu ya uwekezaji mkubwa sana uliofanyika na serikali yetu. Uwekezaji katika miundombinu ya afya, uwekezaji katika vifaa tiba, lakini kikubwa zaidi ni mafunzo, kwa sababu tunao wataalamu wa kila tahsusi, yani speciality na super speciality. Tuna maspecialist wote. Kuna program maalum ya Wizara ya Afya ya serikali inayoitwa program ya Mama Samia ya ubingwa bobezi, ambako wataalamu wa afya hupelekwa masomoni kama seti. Kuna mtaalamu ambaye ni daktari bobezi, kuna mtaalamu ambaye wa maabara, mtaalamu wa radiolojia, mtaalamu wa famasia na muuguzi na kadhalika, ambao wanaporudi katika mafunzo haya ya muda mfupi na muda mrefu wana uwezo wa kuanzisha au kuendeleza matibabu bobezi katika taasisi husika. Kwa hiyo kutokana na programu hiyo na nyingine nyingi tumeweza kufanya matibabu ya kibobezi yawezekane katika taasisi yetu na taasisi nyingine kubwa za afya nchini ikiwemo JKCI, Moi na Ocean Road. Kwa hiyo sio tu kwenye infrastructure, yani miundombinu, bali tunajivunia sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunampongeza sana rais wetu kwa initiative hizi kubwa anazozifanya za kufanya Tanzania iwe kitovu cha utalii tiba katika East and Central Africa.